Akizungumza na EATV, afisa mfawizi usimamizi wa rasilimali za uvuvi kanda ndogo ya Rorya anasema zana hizo zimekuwa zikitumika katika kufanya uvuvi huo haramu ndani ya Ziwa Victoria, na hapa anaeleza.
Koro ya sangara yapatayo 19, kuna timba au monofilament au nyavu za utali zipatazo 3100, kuna nyavu za dagaa chini ya milimita 8 34, kuna nyavu ndogo chini ya inchi 6 61, ndoano ambazo hazitakiwi kisheria 2700, pamoja na kamba za kufutia kotkoro zenye urefu wa mita 4200, na hivyo kufanya zana zote ambazo zitateketezwa leo kufikia gharama ya shilingi milioni 198,355,000.
Naye Tausi Kihete ni afisa mfawizi taasisi ya tafiti mbalimbali za uvuvi katika maziwa na mito TAFIRI SOTA wilayani Rorya amesema kuwa wanaendelea kutoa elimu ya ufugaji wa samaki ili jamii kuachana na dhana hizo haramu za uvuvi ndani ya ziwa.
Na pia tunatoa elimu ya ufugaji samaki ili kusaidia kuwapa kutanua ufahamu wa wananchi ili wajue kwamba tukiendelea kutegemea rasilimali za uvuvi ziwani, mwishowe zitakuwa zinaisha kabisa, na tukiendelea kutumia zana haramu tutaenda kumaliza hizi rasilimali na mwishowe hazitakuwepo kwa kizazi kijacho. Na hata sasa hivi kumekuwa na changamoto ya upatikanaji wa bidhaa za samaki. Ukienda sokoni bidhaa ni chache, lakini pia uhitaji mkubwa na zinauzwa kwa bei ya juu sana.
Aidha, mkuu wa wilaya ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Rorya Simon Udunga amesema zoezi la kuteketeza zana haramu zinazotumika katika kufanya uvuvi ndani ya Ziwa Victoria ni endelevu, na hapa anaeleza.
Tulinde samaki wetu ili tuvue samaki kwa utaratibu mzuri ili rasilimali hii iendelee kutuhudumia vizazi na vizazi vyetu. Na mimi nitoe tu wito kwamba wananchi wanapotaka kununua ama kuwekeza kwenye swala la uvuvi, hasa kwa kutafuta zana za kuvua samaki, wawasiliane na taasisi zetu.
Kutoka Mara, Asha Shabani, EATV.